La wadau wa maji hasa katika sehemu ya juu ya mto Ruvuma, ambapo mto Ruvuma ulipo umeanzia katika milima ya Matogoro. Kwa hiyo katika kuzindua jukwaa hili ni fursa kwa wadau kujadili na kutoa maoni na mapendekezo ya namna ya kutunza kile chanzo cha maji ili kisiharibike. Kwa upande wa serikali ya mkoa, tumejipanga kuhakikisha wananchi wa eneo ambapo mradi huu unatekelezwa wanakuwa na jumuiya za watumiaji maji, lakini pia kunakuwa na sheria ndogo ndogo za vijiji na sheria ndogo ndogo za halmashauri ambazo zitalinda watumiaji maji wote, ili asiwepo mtu wa kukosa maji au wa kupata maji kidogo kulingana na mahitaji yake, lakini wote wafuate sheria zilizopo. Kwa hiyo pia tutatoa maelekezo kwa watendaji wa kata, makatibu tarafa na uongozi wote katika ngazi za vijiji kuhakikisha wanatekeleza maazimio haya ili kwamba wananchi wa Tanzania, wananchi wa Matogoro, wananchi wa Ruvuma waweze kupata maji na tuweze kuyatunza haya maji yasichafuliwe na yasipotee bila utaratibu ambao hauko vizuri, kwa lengo la kuhakikisha kwamba maji haya tumeyarithi kutoka kwa vizazi vilivyotangulia na sisi tuweze kuwarithisha vizazi vinavyokuja. Kwa viongozi wenzangu, wakurugenzi wa halmashauri, watendaji wa kata, maafisa tarafa, kuhakikisha wanasimamia kwa nguvu zote matumizi mazuri ya maji ili kwamba vyanzo hivi vya maji viweze kulindwa na wananchi waweze kupata maji kwa wakati wote.
Kwa jina naitwa Sudi Mpemba, mkurugenzi wa Bonde la Ruvuma na Pwani ya Kusini. Mimi ndiye mtendaji mkuu wa Bodi ya Maji ya Bonde la Ruvuma na Pwani ya Kusini. Wajibu wetu mkubwa ni kusimamia rasilimali za maji katika bonde. Utaratibu tuliouanzisha huu wa kuzindua majukwaa ya maji ya mabonde, huu utaratibu ulianza kwenye ngazi ya taifa, ambapo ni mwongozo kutoka sera ya maji ya mwaka 2002. Utakuwa mwongozo unaelekeza kutakuwa na jukwaa la maji la taifa. Lakini baada ya kuwa na jukwaa la maji ya taifa, kwa ngazi ya chini katika usimamizi wa rasilimali za maji unasimamiwa kimabonde. Hivyo mwongozo wa sera unaelekeza kuwa kuwe na majukwaa ya maji kwa ngazi za mabonde. Baada ya hapo, kwa ngazi ya usimamizi wa rasilimali za maji, ngazi inayofuata ni ngazi ya madakio au catchment, water catchment, ambapo leo tarehe 30 mwezi Novemba mwaka 2002 tumekutana hapa wadau kwa madhumuni ya kuzindua jukwaa la usimamizi wa rasilimali za maji sehemu ya dakio la mto Ruvuma kwa watumiaji wa sehemu ya juu ya mto Ruvuma, ambapo ndiko kiliko chanzo cha maji cha mto huu wa Ruvuma, sehemu ya Matogoro. Sehemu hii inajumuisha wilaya ya Nyasa, Mbinga, Songea na baadhi ya maeneo ya wilaya. Hapa lengo kuu la kukutana ni kuwafanya wadau wakutane waweze kuzungumza namna bora ya kusimamia na kuendeleza hii rasilimali ya maji. Lakini pia katika kuliunda hili jukwaa ndio sehemu ya hao wadau sasa kuzungumzia changamoto zilizopo na kutatua migogoro miongoni mwa hayo matumizi ya maji. Tunatambua kuwa watumiaji wako wa aina mbalimbali. Kuna kutoka kwenye mashirika ya kiserikali na yasiyo serikali. Kwa mfano, tuna watumiaji wakubwa wa maji Avivu, shamba la kahawa Avivu, lakini tuna watumiaji wengine wanaozalisha umeme hawa katika bonde la mto Ruvuma, lakini tuna watumiaji wengine wanao wenye mashamba ya kahawa. Sasa pia kuna wadau halmashauri za wilaya kama Mbinga, Nyasa, Songea. Hawa kwa pamoja tumekutana hapa ili kuweza sasa kuunda vikundi kwa ajili ya usimamizi huo ambao tayari umeainishwa Kwenye mpango shirikishi wa pamoja katika usimamizi wa maji au kitaalamu tunaita Integrated Water Resources Management, ambao umekamilika, unahitaji kutekelezwa. Majukumu ya